Leo ni siku ya Alhamisi. Karibu sana rafiki katika mwendelezo wa mkasa wa dada yetu anaitwa Shani. Lakini tunapewa nguvu kubwa na Vodacom. Sasa hivi tunaambiwa tunayo 4G ya ukweli. Mimi ni kuambia ukweli, kama upo 3G amia leo 4G ya Vodacom, kwa sababu hautakwama tena kimtandao. Uzuri ni kwamba unaweza ukafika katika duka lolote la Vodacom au ukatembelea wakala yeyote wa Vodacom na ukahamia 4G ya Vodacom. Taarifa zako na namba zako za simu zitabaki visalama kabisa, utaweza kuhamia 4G kwa uhakika zaidi. Leo tunapata nafasi ya kuendelea na safari ndefu ya ndugu yetu na dada yetu anaitwa Shani. Mimi ni yule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kile FM 87.5. Siku ya jana tuna sehemu ambapo tulikwama. Shani alitueleza safari ya Shani ni ndefu, lakini imejaa mafundisho makubwa. Hii ni baada tu ya rafiki yake kumshawishi na kumweleza, wewe kinachokusumbua sasa hivi ni kuhakikisha kabisa William anakukubali, William anakuelewa, William anafanya kila unachokitaka. Inawezekana, na kwa sababu umempenda basi una nafasi ya kupambana. Rafiki yangu huyo alikuwa akinishawishi vitu vingi, akaniambia usione watu tu, usione watu wapo kwenye ndoa zao, usione watu wapo wamepata wale wanaowapenda. Sio rahisi, sio rahisi. Kila mtu anajua namna ambavyo anapambana. Nikamwambia sawa. Ndivyo jitihada ikaanza ya kwenda kwa bibi, na tulivyofika kule bibi alinipa dawa na kuna vitu alivyoandika kwenye karatasi. Akasema nikishatumia hii dawa, nitakaponunua hivi vitu basi nitarudi tena. Lakini hii dawa alionipa ni ya kumwekea, yani ya kumwekea William. Nikihakikisha kabisa ninapomwekea William hakuna mtu yoyote anayeona. Yes, na nihakikishe pia, nihakikishe kabisa kama ni kwenye chakula hivi nimemwekea basi aweze kukila iko chakula, na nitaanza kuona mabadiliko. Lakini dawa hii itakapoisha basi ninaporudi nirudi na vile vitu ambavyo ameviandika kwenye karatasi. Vitu vilivyoandikwa rafiki yangu alikuwa anaonekana anavifahamu, kwa sababu wakati bibi anavitaja rafiki yangu alivyokuwa anaviandika, yeye anaandika tu, mimi nilikuwa nashtuka. Kila nikishtuka rafiki yangu ananiambia tulia, tulia. Ni kwa sababu ni kweli mimi sijui kitu, ni kwa sababu ni mgeni, ni mgeni kwenye hivi vitu, sikuwahi kufika. Mimi nilijua tu kuna kupaka mafuta mazuri, kuna kupendeza, ingetosha. Lakini kumbe pia kuna vingine vya kufanya jitihada kama hizi za kuja kwa bibi. Basi rafiki yangu alivyoorodhesha vyote. Nakumbuka tuliambiwa ni mayai. Mayai haya ya kienyeji. Lakini pia tukaambiwa sindano. Lakini kuna kingine pia bibi alituambia kuna unga. Unga huu, kuna unga wanaita, mimi nilifahamu kwa jina la unga wa mlipuko. Yes, unga wa mlipuko. Kwa hiyo yawezekana una jina lake kwa kitaalamu, labda kwa namna unavyoitwa na vitu hivyo, lakini mimi nilifahamu kwa jina la unga wa mlipuko. Na bibi akasema huko huko mtakapoenda kununua hivyo vingine pia unga upo. Vyote rafiki yangu aliviandika. Tuliporudi nyumbani, mimi nilianza zoezi hili ambalo nilipewa maelekezo navyo. Nakumbuka mimi niliambiwa nikipika chakula, kama ni chakula basi nihakikishe ninapoiweka hii dawa hakuna mtu yoyote anayeona. Na mimi ndivyo ambavyo nilifanya. Kuna vitu vingi sana ambavyo nilielezwa kufanya, pengine vingine si rasmi sana kuvizungumza, ili lengo langu ni watu wapate elimu. Kwa hiyo kuna vingine sioni kama kuna ulazima kuvizungumza kutokana na usalama na hali halisi, kwa sababu haya ni maisha halisi na ya ukweli ambaye ndugu yetu Shani anatueleza ili na yeye pia aweze kubaki salama. Shani anasema, nilipokuwa nikitengeneza chakula, nikipika chakula sasa kwa ajili yetu sote, kweli kabisa nilitenga chakula cha William, nami mapema tu na haraka nikaweka hii dawa kwa maelekezo niliopewa na yule bibi. Nilikuwa makini kweli. Basi nikaweka hii dawa, na muda uliposogea, wadogo zangu nilihakikisha wamekula chakula wakapumzika, nami nikachukua chakula changu nikawa nataka nianze kula. Wakati nataka nianze kula, haya ni majira ya usiku, tayari William alifungua mlango akaingia ndani. Nikamwambia, leo umerudi mapema? William kaniambia, nina njaa sana. Unajua pale ofisini leo wale watu wanaopika pembeni, wale wadada hawajafungua leo. Kwa hiyo sikupata nafasi ya kula kabisa. Na mimi huwa silagi kila sehemu tu, kila sehemu nile. Nikamwambia ndio, ni kweli, lakini chakula tayari, mimi ndo naanza kula. Akaniambia sawa. Basi mimi nikachukua sahani nikamtengea pale ili atoe chakula chake kwenye hotpot aweze kula. Na alifanya hivyo pia. Akaanza kula kile chakula. Alipokuwa anakula kile chakula, nakumbuka sana siku hii, yani mimi nilikuwa namtazama usoni, yani nina wasiwasi ili nisikie atagundua chochote ni nini. Unajua, kama nilivyosema, mimi sikuwahi kufikaga huku wanapoita kwa bibi, sio kwa bibi. Kwa hiyo vitu vingi mimi sivijui. Mimi najua labda hiyo dawa kama nimemwekea kwenye chakula, labda hapo hapo atakapokula basi mabadiliko nitayaona hapo hapo. Namshangaa tu, naye akaniambia mbona unaniangalia hivyo? Nikamwambia hapana, hapana kaka Willy, namalizia tu chakula, naona unakula huku unasuasua, sijui hujapenda chakula. Kaka Willy akaniambia hapana, chakula ni kizuri tu, hakina matatizo, sema kuna vitu nafikiria kwenye akili yangu. Nikamwambia sasa kaka Willy, kama unafikiria vitu kwa nini usituambie na sisi ni wadogo zako? Mimi ni mtu wako wa karibu, kwa nini usitueleze? Rafiki yako anakusumbua? Ni kuhusu yule dada? Kaka Willy akasema hapana, ni mambo tu ya kazi. Ni mambo tu ya kazi, kuna kitu cha mtu nilikuwa nakitengeneza pale stationery, kwa hiyo nilikosea, kwa hiyo nimepata hasara kubwa. Kwa hiyo nafikiria tu mambo ya kazi, sio kitu kingine. Ndipo mimi nikawa nimetulia hapa. Nilivyomaliza kula basi mimi nikamwambia ngoja nipumzike. Akasema sawa, hata mimi pia sina muda mrefu kwa sababu nishamaliza kula. Nakaa kidogo kisha nitapumzika na mimi pia. Basi muda ukasogea. Muda uliposogea, naye kaka Willy kama kawaida yeye akasema naye anapumzika. Basi palivyo pambazuka, nakumbuka palivyo pambazuka kwa sababu hiki kitu huyu bibi alisema nihakikishe kabisa ninajitahidi asione, na kila atakachokula basi nimeweka hii dawa. Mimi niliamka mapema sana kumzidi yeye ili nihakikishe kabisa ninaandaa vitu vyangu, kama ni chai nihakikishe kabisa wembe ni ule ule. Basi nikajiandaa mapema sana asubuhi, nikawa nafanya hili jambo pasipo yeye kujua chochote, na kwa sababu hakuona na alikuwa yupo usingizini, alipoamka basi nikamwambia kaka Willy, nimeshakutayarishia chai, kabla hujaondoka basi shtua kidogo utumbo, kunywa kidogo chai. Kaka Willy akanywa chai. Alipokunywa chai basi tukawa tumekaa pamoja, ndipo akaniambia basi ngoja mimi niwahi. Lakini kwa nyakati zote anatumia hivi vitu namuona tu yupo kimya, yani Sioni kama ni mtu ambaye na yahisi mabadiliko ambayo ningetaka niyaone, labda sijui ni haraka sana, lakini sioni mabadiliko, naona kama vile bado tu vile vile. Basi kaka Wili akaondoka, mimi nikabaki hapa nikafanya shughuli zangu za hapa na pale, nikamaliza, nikaenda kufungua genge hapo nje, nikawa niko tayari kabisa kwa ajili ya kufanya shughuli. Muda uliposogea, rafiki yangu yule alikuja. Huyu ni rafiki yangu ambaye tunapendana sana. Ndio, tunapendana sana kwa sababu ni rafiki ambaye amesema anatamani kuona siku moja kaka Wili ananioa, siku moja tunafunga harusi, siku moja tunafanya shughuli kubwa, watu wanakuwa wengi. Basi hizi ni hisia zake, na mara nyingi amekuwa akinieleza na kunitamkia maneno, akasema natamani rafiki yangu usirudi kule nyuma tena kwenye dhiki ile. Huyu kaka ni kaka mstaarabu, ni kaka smart, ni kaka mzuri, hakikisha kabisa unakuwa naye. Alipofika rafiki yangu tukawa tunazungumza naye story, tunapiga zoga za hapa na pale. Nakumbuka rafiki yangu akaniambia, ehe, vipi? Kuna mabadiliko? Kuna kilichoendelea? Nikamwambia ndio nataka ni mwenyewe nikuulize. Naona amekula chakula, amekunywa tena chai, nimeweka dawa. Sema umeweka vizuri kweli? Nikamwambia ndio. Hakuna aliyekuona? Nikamwambia hakuna aliyeniona. Hajakwambia chochote? Nikamwambia hapana, labda nisikilizie leo. Rafiki yangu akaniambia lakini hata hivyo ni mapema sana, si ni jana tu. Leo kama ni mabadiliko basi unaweza kuyapata leo. Basi mimi nikasema sawa rafiki yangu. Mimi nikawa nasubiri kweli rafiki yangu alipoondoka, nikatulia hapa kuendelea kufanya shughuli zangu ndogo ndogo za hapa na pale. Nikawa niko busy, shughuli zangu zinaendelea. Nakumbuka wakati naendelea kufanya shughuli zangu, simu yangu iliita. Nilipoangalia simu niliona ni kaka Wili ananipigia. Nikapokea simu. Nikamwambia kaka Wili, uko sawa? Uko salama? Akaniambia ndiyo, niko salama. Nikamwambia niambie kaka. Kaka Wili akaniambia yani najisikia kukukumbuka. Nikamwambia unanikumbuka kaka, si tumeonana leo asubuhi? Akaniambia sijui, najawa tu na tabasamu, nataka tu nikuone. Wewe pia je, uko salama? Nikamwambia ndiyo, mimi niko salama. Kaka Wili akaniambia natamani hata nifunge mapema nirudi nyumbani nikuone tu, nimekumisi. Nilijisikia moyo wangu umelipuka pa. Nikamwambia nimekumisi pia kaka Wili, utawahi kurudi leo? Akaniambia hilo hata sio swali la kuniuliza, yaani iwe isiwe lazima nifunge mapema niwahi kurudi nyumbani. Nimekumisi sana, nimejisikia tu kukupigia simu niangalie kama uko sawa, lakini pia kikubwa nimekukumbuka. Nikamwambia asante kaka Wili, nakusubiri, karibu karibu nyumbani. Basi akakata simu. Mimi moyo wangu ulifurahi kweli, nilitamani rafiki yangu asikie awepo pale, lakini ndio hivyo alikuwa ashaondoka. Yaani niliruka. Unajua hii ni kwa mabinti wengi sana. Katika safari hii, hali hii huwakuta mabinti wengi, kwa mtu unayetamani kuwa naye, kwa mtu ambaye unatamani kuwa naye, yani kumsikia uwe naye. Unaposikia kama vile ameanza kuwa upande wako, ukijaribu kupiga mapambano yako uliyopambana ili kuwa naye karibu, hizi taarifa basi huwa mabinti huwa wanazifurahiaga sana, kuona mtu anayempenda sasa ameelewa, yani taratibu. Mimi nilifurahi sana katika siku ambazo nilifurahi, nikasema jamani, dawa imeanza kufanya kazi, yani watanikoma, yani yule rafiki yake atanikoma, yani mimi dawa imeanza kufanya kazi. Nilijawa na tabasamu, nilifurahi sana, nikasema basi mambo haya yakiendelea vizuri hivi nitakuwa nimefika kwenye lengo langu la kumpata kabisa, niwe naye kabisa, nimiliki mimi tu, awe wa kwangu mimi tu. Naona kabisa nafika katika hiyo ndoto.
Nilifurahi sana. Hata shughuli yangu hapa gengeni niliifanya kwa raha, kwa furaha, kwa sababu nilikuwa najua kabisa tayari William anaanza kuwa wa kwangu. Kwa mtu yeyote, hata kama ni mgonjwa, anapotumia dawa, anapoona kuna dalili za kupona, huwa anapata matumaini sana. Mimi nilianza kupata matumaini, na kweli hata muda uliposogea, Kaka Willy alirejea nyumbani mapema, tofauti na siku nyingine. Ni mapema kabisa amerudi. Nikamwambia karibu, karibu kaka Willy, pole. Basi unajua tena, kwa sababu najua ni nini ninachokitaka kwake. Kaka Willy akaniambia sawa, asante, umepika nini? Nikamwambia nimepika chakula kizuri sana. Akaniambia mbona unasema kizuri sana? Ina maana umekipika kwa ajili yangu? Nikamwambia ndio. Kaka Willy akasema ndio maana nikasema yani nikikaa na kumisi tu. Hivi unajua unanijali sana? Nikamwambia lazima nikujali, unajua tumetoka mbali. Akaniambia najua, najua. Njoo tule pamoja. Nikamwambia iko ni cha kwako. Iko ni cha kwako kaka Willy. Endelea tu, mimi nakula hapa. Akasema hapana, lazima uonje. Nikamwambia kaka Willy endelea bwana, nikiwa na wasiwasi kwa sababu kile chakula anachoniambia nikionje, anachotaka kunilisha ni tayari nimeweka ile dawa. Basi akaniambia hapana, njoo kula kidogo. Nikamwambia hapana, endelea. Unajua mimi nitapenda kuona ukila. Kaka Willy akaanza kula. Mimi pia nilikuwa nakula cha kwangu. Wakati tunakula tulikuwa tunazungumza. Nikamwambia kaka Willy, unajua nikikumbuka tulipotoka, umesimama na sisi vizuri sana. Nashukuru kwa msaada wako kwa kuja kutusaidia kwenye familia yetu. Kaka Willy akasema mimi pia nimekuwa nikiifikiria sana familia yangu. Hii ni familia yangu. Wadogo zako ni wadogo zangu. Nimekuwa nikiwafikiria sana. Na mimi pia nafurahi saizi kuona wanaenda shule. Na mimi mambo ni mazuri. Mimi nikawa namwangalia kaka Willy wakati nazungumza naye. Nilikuwa najitahidi kujiweka katika muonekano fulani. Unajua, yes, muonekano ambao unajua kabisa, yani wanaita kujiweka sauti ya romantic ili kuhakikisha kabisa kaka Willy anakuwa ananisikiliza, lakini pia niweze kutimiza lengo langu. Nilijitahidi sana kujikwatua. Nitumie kauli ya kusema kujikwatua. Nilijitahidi sana kuzungumza lugha, sauti tena, kwa sababu unajua nazungumza na mtu ninayempenda. Hii si kwangu, hii ipo kwa mabinti wengi. Unapokutana na mtu unayempenda huwa uongelei sauti ile ambayo unaongea nayo na kila mtu. Lazima kuna sauti unaichange kidogo, unaitwist kidogo ili akuone wewe ni bora zaidi. Haya anatueleza dada anaitwa Shani katika safari ya maisha yake. Ndiyo, Shani ni dada ambaye amethubutu kutufikia nasi ili tuweze kuyaleta kwako. Lengo kubwa la Shani ili wewe ujifunze. Kama kuna mzazi, kama kuna binti, kama kuna baba, kama kuna mama, kaka, dada anayesikiliza mkasa sasa hivi, Shani anatamani kuona tunapata kitu, tunapata darasa, tunajifunza. Ndiyo, watu wengi wanatamani kumuona Shani. Ni rahisi, tayari tumeshamweka katika mitandao yetu ya kijamii. Yes, unaweza ukatufuatilia pale Instagram, tunapatikana kwa jina la Kile FM TZ. Na mimi tayari nishamweka pia, unanipata kwa jina la Kijumbe Brand. Tufuatilie huko uweze kumuona pia Shani. Utamuona hapo binti ambaye amepitia misukosuko, na hii natamani nikuthibitishie kuwa utakapomwona hapo pia ujue kabisa maisha haya ni maisha halisi. Hata wewe pia una nafasi ya kutufikia na mkasa wako ambao unajua kabisa utafika kwenye jamii na utakuwa darasa kwa jamii inayotuzunguka. Shani anasema, nakumbuka nilianza kuyaona mengi, mabadiliko makubwa. Hata palivyopambazuka, nakumbuka rafiki yangu aliniambia, utaona vitu vingi. Nilikwambia Na mimi nikakwambia usione mtu dada ama binti anavaa gauni jeupe, watu wanapiga vigelegele anaolewa, ukafikiri ni rahisi tu. Yaani kama unavyojua, unajua wanawake tupo wengi sana, wanaume wako wachache. Unajua unapopata nafasi ya kuwa na mtu basi tumia. Wengi vilio vikubwa vya mabinti sasa hivi, wengi wanatamani kuolewa, wengi kweli. Wewe unampata mwanaume anatokea humo, alafu unataka umwachie yule mtu anayekwambia ni rafiki yake amchukue? Hapana, tutapambana mpaka ikieleweke. Nakumbuka rafiki yangu alinishauri akaniambia, sasa tusijisahau, haya ni mabadiliko ya mwanzo. Kama ni mvua basi yeye ndio kwanza manyunyu, yani bado mvua yenyewe, lazima turudi. Unakumbuka bibi alisema turudi? Nikamwambia nakumbuka, ndio, inapaswa turudi Shani, inatupaswa turudi. Nikamwambia sasa itabidi leo niongee na William ili kesho tuweze kwenda, na tutakapoenda inabidi tupitie kabisa hivyo vitu tuvinunue, alafu tukivinunua tuweze kwenda kwa bibi. Si unajua tena mazingira ya gengeni hapa, niombe ruhusa leo mapema. Akaniambia fanya hivyo, kesho twende. Kweli William aliporudi ikabidi nitafute cha kusingizia. Nikamwambia kaka Willy, tuna rafiki yetu ambaye amepatwa na msiba. Kaka Willy akaniambia nishakukataza marafiki, nishakwambia usiwe na marafiki wengi. Unajua marafiki wengi ndio ambao wanakuja kukuharibia biashara. Unajua mkikaa kwenye genge wanawake wengi, mkikaa hapo nje, hata kama ni mteja anataka kuja gengeni, kama ni kijana wa kiume ataogopa kuja akihisi mmekaa hapo mnazungumza. Msipende kukaa vigenge vigenge, yani itakuharibia biashara. Nikamwambia nimekuelewa Willy, huyu ni rafiki yetu na ni vizuri kwenda kwenye msiba kwa sababu tumekuwa naye pamoja. Atajisikia vibaya asiponiona. Anaweza akahisi labda ninaringa kwa sababu tuna genge. Kaka Willy akasema basi hamna shida. Nilifurahi aliponiruhusu mapema tu alipoondoka asubuhi palivyopambazuka, basi rafiki yangu akafika, nikafunga genge, nikafunga mlango, tukaenda moja kwa moja maeneo anapaita Manzese. Manzese huku ndipo ambapo bibi alituagizia kuna hivyo vitu tukifika hilo duka. Rafiki yangu yeye anapafahamu. Rafiki yangu inaonyesha ni mzoefu, hivi vitu yeye amevifanya. Tukafika katika hili duka na tukanunua hivyo vitu. Nakumbuka tulinunua mayai, tulinunua sindano, tulinunua pia na huo unga wanaita unga wa mlipuko. Na hata tulipomaliza tukarudi kuelekea kwa ule bibi sasa moja kwa moja. Tulipofika bibi akasema, yani mmefika muda mzuri, wateja sio wengi, nataka nianze na wewe. Bibi akasema haya, twende huku nyuma. Tukamfuata bibi na vitu vyetu. Bibi alikuwa amebeba chungu, akasema tunaanza kuwasha moto. Moto tutakaotumia sisi ni moto wa kuni. Nakumbuka sana siku hii bibi alichukua hivi vinaitwa mafiga yale. Yes, yakawekwa, yule msaidizi wake akaweka mafiga, alafu tukaweka kuni. Bibi akawasha moto. Alipowasha moto akaweka hiki chungu. Alipoweka chungu akasema leteni sasa ule unga. Aliutaja kwa jina, basi ule unga ukawekwa. Mimi nimeshika kwa jina tu, unaitwa unga wa mlipuko. Wakati bibi anaweka akawa anatuelezea, akasema unga huu ni unga ambao tutaweka na hayo mayai, yani yale mayai visa ambayo ni matatu. Akasema tutayaweka ndani ya hiki chungu. Na hivi vitu alikuwa ananiambia niviweke mimi. Ninaogopa maana sikuwahi kuvifanya hivi vitu. Bibi akasema tanguliza unga, nikaweka unga. Akasema weka mayai, kaweka mayai. Hapa moto ndo unaanza kupamba moto, yani moto umeanza, kuni ni kavu zinawaka kweli kweli. Bibi akasema kazi yako ni moja Shani, wakati moto unawaka hivi vitu vinachemka, weka na hiyo sindano. Nikaweka sindano. Bibi akasema kazi yako ni moja, wewe utakuwa ukizunguka huku unaimba nyimbo. Nakumbuka alinikaririsha wimbo, akasema kama hujaelewa niulize.
Nikamwambia nimeelewa bibi. Kwa akaniambia utakuwa unazunguka huku unaimba huo wimbo. Kitakachotokea usishtuke, usiogope na usikimbie. Shani anasema mimi ninaogopa, sikuwahi kufanya hivi vitu. Rafiki yangu amekaa kimya, kimya, ananiambia kwa lugha tu ya picha ya usura, yani kama vile mtu anakukonyeza kwamba endelea, endelea, usiogope. Mimi nikaanza kuzunguka ile jiko. Jamani, ninazunguka huku ninaimba hii nyimbo. Wakati naimba hii nyimbo huku nataja jina la William. Nataja jina la William. Bibi akasema imba, imba, imba nyimbo. Mimi nazunguka naimba nyimbo, naimba nakwambia. Bibi akasema anakaribia kuja, anakaribia kuja, endelee kuimba. Mimi naimba, naimba, naimba nyimbo. Bibi anasema William anakuja, imba. Nakaribia kuimba. Bibi akasema popote pale alipo atakuja tu. Sio kwamba anakuja yeye mzima mzima, yani tunamuita yeye. Yeye anajua bibi anavyosema tunamuita, yani aje huku. Basi nakwambia naimba huku na huku nataja jina la William. Huwezi kuamini nilichokisikia. Nilisikia yai lile limepasuka. Bibi akasema la kwanza hilo. La kwanza hilo. Imba, zunguka. Mimi nazunguka. Yai lile limepasuka la kwanza. Bibi anasema lazima ya matatu. Nikazunguka la pili tena, nikasikia kishindo pa, likapasuka. Bibi akasema la pili hilo, zunguka, imba, imba. Nasikia kelele bibi ananipigia. La tatu likapasuka pa. Kupasuka yai la tatu, bibi akasema sasa William ni wa kwako, chochote unachokitaka atakupa, chochote. Wakati huo moto mkali unawaka. Haya mimi nimeyatenda. Nikiangalia muda wangu umekimbia sana rafiki. Da. Naomba kwa leo ni kwa mimi hapa. Kesho tutakuja kujua ni nini ambacho kimeendelea kwa ndugu yetu anaitwa Shani. Mimi ni ule nahodha wako, naitwa Kijumbe Brand. Hii ni Radio Kile FM 87.5.